Wameonywa dhidi ya kuwaweka watoto nyumbani kwa sababu ya njaa na umaskini. Baadhi ya mashirika nchini yamejitolea kutoa chakula huku yakilenga kuwafaa wanafunzi. Wakizungumza wakati wa zoezi la ugawaji wa chakula, bodi ya usimamizi na walimu wakuu ambao shule zao zilinufaika na chakula hicho walisema kuwa bila chakula wanafunzi wengi husalia nyumbani au kujishughulisha na vibarua ili kupata chakula.
Julai mpaka June next year tuko na mpango ya kupea mashule yetu chakula ama what we call school feeding program, and we are giving schools food.
Lipa ndio wanakosa chakula sana. Unaona, wakati huo watoto wao wengine hawakuji shule sababu wamelala njaa. Mzazi hana namna ya kutafuta chakula wakati huo.
Has children from all over Kenya, some from very poor backgrounds. The parents are not able to pay for any upkeep in the school. We'll take the children maybe up to the end of the term, and so we are able to keep them in school regardless of their background.
Shirika la huduma za misitu.